Hii ni sehemu ya 10 katika msimu wa 5 wa mpango maalumu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 9 pale ambapo tulikuwa tumeishia safari ya Matayo Mulumbi na Vivika kutoka Dodoma kwa baba yake na Vivika, waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Charles Makanyagiro, ilikuwa imeshakamilika, na Mheshimiwa Charles alionyesha ushirikiano mkubwa kabisa na alisema kwamba yuko tayari kwa mapambano kama ambavyo akina Matayo walikuwa wanafanya. Na sasa Matayo akiwa na Papi Gosugosu wako njiani kuelekea kule ofisini kwao, na kuna utani fulani ulikuwa unaendelea juu ya Vivika kwamba alikuwa anafaa kweli kweli kuwa na Matayo kama wapenzi. Kilichoendelea tuko nacho hapa katika sehemu hii ya 10 ili kusudi tujue mchango wa waziri huyu Charles Makanyagiro utakuwa vipi. Karibu sana, hii ni sehemu ya 10. Unajua Matayo, sikuwa nimemuona Vivika, kumbe ni kifaa haswa kile, alizungumza vile bwana Papi Gosugosu, na huku alikuwa anacheka mwenyewe. Umeshaanza mambo yako sasa Gosugosu, sio? Nimeona tu vile ambavyo mlivyokuwa mnaagana pale. Ni rafiki yangu tu, hakuna chochote ambacho kinaendelea. Matayo, usinielewe vibaya ndugu yangu, lakini yule mtoto anakufaa sana, nakwambia kweli kabisa. Yaani mkiwa pamoja mnapendezana kweli. Gosugosu, achana nayo mambo bwana. Kwa sasa tujielekeze katika kazi ya kung'oa kabisa mizizi ya Pentagon basi. Matayo, ni kweli kabisa tunaendelea na hizi kazi zetu, lakini pia tusisahau kwamba na sisi tuna maisha binafsi. Kwa hivyo nakushauri mimi kama mdogo wako Matayo, yule mwanamke anakufaa sana yule. Mnapendezana kweli kweli mkiwa pamoja. Tazama, mmefahamiana kwa muda mfupi tu, lakini mtu yeyote akiwaona mkiwa pamoja atajua labda ni marafiki mkiwa tangu utotoni kabisa. Zefa alikuwa na binti mzuri sana ndio, lakini kwa sasa hayupo tena, amerejea huko Santo Gomeo na hawezi tena kurudi tena huku. Ni kwa nini usifanye mchakato wa yule kimwana Vivika yule? Alikuwa anazungumza pale bwana Papi Gosugosu. Ni kweli kabisa Gosugosu, nakubali kwamba Vivika ni mwanamke mzuri sana, lakini hayo mambo acha tuyaache kwanza, tujielekeze kwenye kazi, na mara baada ya kazi kumalizika, pengine linaweza kuibuka jambo huwezi kujua. Alizungumza vile tu bwana Matayo, na safari iliendelea tu mpaka walipofika katika makazi yao ambako alimkuta Ruby alikuwa anaendelea tu na kazi kama kawaida. Matayo alimweleza Ruby kila kitu ambacho kilikuwa kimejiri kule Dodoma. Kwa sasa tulitumia vizuri dirisha hili dogo ambalo limefunguka. Nitamtaarifu pia Patrick CK ajiandae tayari kwa ajili ya kuanza kurusha mabomu kwenye mitandao. Alizungumza pale bwana Matayo mara baada ya kumaliza kusimulia kila kitu ambacho kilikuwa kimejiri huko pande za Dodoma. Siku tatu baadaye, habari kubwa iliyotawala mitandaoni na katika vichwa vya watu wengi asubuhi ya kuamkia siku ya Alhamisi ilikuwa ni kuhusiana na mambo mazito ambayo yalikuwa yameibuliwa na akaunti ya mtu ambaye huyu alikuwa anajiita Kipara. Yaliyoibuliwa kupitia akaunti hiyo yalikuwa ni mambo ya ufisadi mkubwa uliofanywa na kundi la wastaafu waliowahi kufanya kazi serikalini na wengine kushika nyadhifa kubwa kubwa tu katika serikali. Wakati mjadala huo unaendelea kupamba moto kwenye mitandao, saa 4 za asubuhi Kipara alirusha tena bomu jingine tena la kukoleza moto ambao huo ulikuwa umeshaanza kukolea. Akina Matayo akiwa katika makazi yao waliendelea tu kufuatilia vile ambavyo watu walivyokuwa wanapokea taarifa zile ambazo wao ndio walikuwa wanarusha mitandaoni kwa kutumia jina hilo la Kipara. Kwa ujumla jamani, hapa mapokeo ni makubwa sana kwa watu kiasi ambacho sikuwa nimetarajia kabisa. Na katika kila mtandao nikifungua, karibia 90% ya maoni ya watu yanaonyesha kukubaliana na Kipara. Ni asilimia ndogo sana watu ambao wanaonyesha wasiwasi kuhusiana na haya mambo, lakini mapokeo yake ni mazuri sana. Sikuwa nimetegemea kabisa jambo kama hili. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Yaani kweli kabisa tumeanza vizuri. Mabomu tuliyolipua yameenda sehemu husika kabisa. Bado tuko na hazina kubwa sana ya mabomu ambayo tunaendelea kuyarusha, na nina uhakika hata hiyo asilimia ndogo ambao wako na wasiwasi wataendelea kutokubali tu mdogo mdogo. Saa 12 za jioni leo tutaangusha bomu la tatu, na litakuwa ni bomu la mwisho kwa siku ya leo, na tutawacha wananchi wajadili kabla ya kuendelea tu kurusha mabomu mengine siku zijazo.
Vile vile pia tuendelee kufuatilia kujua klabu nambari 1 watachukua hatua gani mara baada ya hizi taarifa kusambaa. Na katika mambo ambayo tutaangusha leo hatuwezi kuwataja kabisa wahusika ni akina nani, bali tunataja tu kwa ujumla kwamba ni kundi la wastaafu wakishirikiana na baadhi ya viongozi walioko kwenye madaraka pamoja na wafanyabiashara wakubwa pia. Nina uhakika kabisa huku alikuwa wastaafu wataanza kutapatapa tu mida hii. Alikuwa anazungumza pale Bwana Matayo. Yaani kila mahali leo gumzo ni Kipara tu basi. Maoni mengi ya wananchi yanamtaka tu Kipara wataje hawa wastaafu ni akina nani. Tumefanya vizuri kabisa kuwaweka kwenye mabano ili kusudi kuwapatia hamu wananchi kuendelea kufuatilia kwa karibu kabisa kila taarifa ambayo tutakuwa tunatoa huko mtandaoni kwa jina hilo la Kipara. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Kipara amepata umaarufu mkubwa sana siku moja tu yani. Ulifanya jambo zuri sana kumshirikisha Patrick Sike katika jambo hili. Amefanya kazi kubwa na nzuri sana, ameyapanga mambo vizuri kabisa huko. Alikuwa anazungumza pale Bwana Papi Gosugosu na kunyamaza mara baada ya simu ya Matayo kuanza kuita. Naona Waziri Chanzi anapiga simu hapa. Alizungumza pale Bwana Matayo na kisha kupokea simu hiyo. Mheshimiwa Waziri, shikamoo. Marhaba Matayo, vipi unaendeleaje wewe pamoja na wenzako? Sisi tunaendelea vizuri kabisa Mheshimiwa Waziri. Sawa, sasa Bwana Matayo, nimekupigia simu kuwapongeza sana kwa kitu ambacho mmekifanya siku ya leo. Tayari naona moto umeshaanza kuwaka. Bomu mlilolipua limepiga mpaka ndani ya serikali kabisa na mjadala umepamba moto kweli kweli. Kazi hazifanyiki kabisa humo maofisini kwa sababu kila mtu anamzungumzia Kipara tu. Kwa hivyo hongereni sana vijana kwa jambo hili kubwa ambalo umeanza nalo. Kwa mapokeo ya leo niliyoyaona, nina uhakika kabisa kwamba mipango yote inakwenda kufanikiwa. Sawa, shukrani sana mzee. Sisi pia tunaendelea kufuatilia namna hali inavyokwenda na jioni ya leo tutarusha tena bomu jingine kubwa mtandaoni. Alizungumza pale Bwana Matayo na kisha kunyamaza mara baada ya Ruby kumfanyia ishara kwamba kuna simu katika programu yake. Mheshimiwa Waziri, samahani, utanisamehe kidogo, naomba nikate simu yako mara moja, kuna jambo hapa limejitokeza mara moja, nitakutafuta baada ya dakika chache kidogo. Sawa, hakuna shida kabisa Matayo. Alizungumza pale waziri na kisha kukata simu ile. Vipi, kuna kitu gani tena Ruby? Naona simu ya IGP inaita hapa. Mpigaji na rais mstaafu. Weka kwanza kwenye spika tuweze kuwasikia wanazungumza kitu gani. Tayari naona kiwewe kimeshaanza kuwakumba hao wastaafu. Alizungumza pale Matayo. Mheshimiwa Rais, shikamoo. Marhaba bwana IGP, vipi shughuli zinakwenda vipi huko? Huku tunaendelea vizuri kabisa kutekeleza majukumu yetu Mheshimiwa Rais. Sawa, sasa nimetumia ujumbe hapa bwana IGP kwamba niangalie mtandaoni kuna mtu anajiita Kipara ameanza kufumua mambo ambayo yanawahusu kabisa klabu nambari 1. Na nimefungua, ni kweli kabisa nimeona. Nimeshtuka sana IGP. Vipi, umeshapata taarifa kama hizo pia na wewe? Mheshimiwa Rais, kusema kweli kabisa tayari taarifa hizo ninazo na tayari nimeelekeza watu wangu wanaohusika na masuala ya uhalifu wa mitandao kuanza kuifuatilia akaunti hiyo kumfahamu huyo Kipara ni nani. Tutampata muda si mrefu Mheshimiwa Rais, na tuko vizuri sana katika upande wa mitandao. Huyo mtu anatakiwa atafutwe haraka iwezekanavyo Mheshimiwa IGP, ama sivyo ataharibu kabisa mambo huyu. Na tena anaonekana ni mtu ambaye anafahamu mambo mengi ya klabu nambari 1. Huyu ni mtu hatari sana IGP. Mwelekeo wake alioanza nao ni kuja kuanika hadharani wanachama wa klabu nambari 1 na kina nani. Hili ni jambo la hatari sana kwa klabu nambari 1, na kuna watu wenye heshima kubwa sana ndani ya klabu hiyo. Kuna wazee wa heshima kubwa sana hawataki kabisa kujulikana, lakini huyu mtu ama ni kikundi cha watu naamini kabisa kwamba lengo lake ni kuanika kwa wananchi. IGP, nakuomba sana usiruhusu kabisa jambo kama hili liweze kufanyika. Huyu Kipara anatakiwa kutafutwa haraka sana iwezekanavyo, na kama mtashindwa kumpata basi ifungeni kabisa akaunti yake. Wasilianeni na wamiliki wa mitandao ambayo anatumia huyu jamaa, waambieni kwamba huyu jamaa anataka kuleta machafuko nchini, kwa hivyo waifunge kabisa akaunti yake. Sawa sawa. Nimekuelewa vizuri kabisa Mheshimiwa Rais, na ninakuahidi kwamba nitalifanyia kazi swala hilo, halitavuka kesho kabla huyu jamaa hajajulikana mahali alipo ni wapi, na kuifunga kabisa akaunti yake kusudi asiendelee na huu upuuzi ambao wameanza kufanya. Lakini sasa IGP, udhani labda pengine hawa ni wale jamaa waliokuwa wanamfuatilia Chifu Elawela wale? Wale vijana walizuiwa kabisa na rais mheshimiwa kutoendelea kabisa na misheni yao ya kuwafuatilia karibu nambari 1. Hebu fanyeni uchunguzi kujua mahali walipo wale vijana ni wapi, na mjue pia wanafanya kitu gani, sawa?
Wanaweza kuwa ni wao wanahusika na jambo hili, wamekuja kivingine pengine. Tutachunguza ndio Mheshimiwa Rais, na nitakupatia majibu ya nini ambacho tumekipata. Sawa sawa IGP, lakini sasa nasisitiza huyu mtu anatakiwa kudhibitiwa haraka sana iwezekanavyo kabla hajakwenda mbali zaidi. Mambo aliyoyarusha leo inaonekana ni mwanzo tu, anayo mambo mengine mengi ambayo anataka kuyanika. Mheshimiwa Rais, na kuhakikisha kabisa kwamba hataweza kuipata kabisa hiyo nafasi. Tutamshughulikia kikamilifu kabla hata hajaenda mbali zaidi. Tayari sasa hivi vijana wako kazini kumtafuta huyo kipara ni nani, na kisha tuweze kumtia nguvuni mara moja. Sawa basi, utanijulisha kila hatua ambayo mtakuwa mnapiga bwana IGP. Sawa, hakuna shida Mheshimiwa Rais mstaafu, alijibu vile mkuu wa jeshi la polisi nchini, na rais mstaafu alikata simu. Watasumbuka sana kututafuta, lakini hawataweza kupata kitu chochote kile, na wakijaribu kumfuatilia Kipala watakutana tu na mauzauza huko mtandaoni. Alikuwa anazungumza vile Ruby. Majira ya saa 2 za usiku, kompyuta ya Ruby ilitoa mlio kuashiria kwamba kuna namba ya simu ambayo hii ipo kwenye programu yake ilikuwa inatumika. Ilikuwa ni namba ya mkuu wa jeshi la polisi IGP. Naona nampigia rais mstaafu, alizungumza vile Ruby, na kisha walibonyeza kuweza kusikia mazungumzo kati ya IGP na huyo rais mstaafu. Mheshimiwa IGP. Naam Mheshimiwa Rais, habari za usiku huu? Salama kabisa bwana, habari za kutwa nzima ya leo? La vipi, mmefikia wapi katika lile swala la ule jamaa Kipara kama ambavyo tulizungumza mchana? Mzee, kusema kweli swala lile limekuwa ni gumu kidogo. Ugumu wake uko wapi tena bwana IGP? Ni kama nilivyokuambia tu muda ule mchana kwamba nimeelekeza jeshi la polisi kitengo cha uhalifu wa mitandao waweze kuishughulikia akaunti hiyo na kumfahamu mmiliki wake ni nani. Walichokipata ni kwamba akaunti hiyo imesajiliwa nchini Malaysia na sio Tanzania. Malaysia tena? Ndiyo Mheshimiwa Rais. Ni nani tena mmiliki wa hiyo akaunti? Mpaka sasa kusema kweli kabisa haijawekwa wazi kufahamika nani mmiliki wa akaunti hiyo Mheshimiwa Rais. Lakini vijana wangu bado wanaendelea tu na uchunguzi. Inaonekana kwamba mtu anayetumia hiyo akaunti ana utaalamu mkubwa sana wa mambo haya ya teknolojia, na ndio maana imekuwa ni vigumu sana kumfahamu ni nani, na inaonyesha kabisa kwamba ni akaunti iliyofunguliwa huko nchini Malaysia. IGP, jambo hili sio jambo la kufanya mzaha hata kidogo. Hawa jamaa kule ambako wanaelekea wamedhamiria kabisa jambo baya, na nimeonyeshwa kile ambacho wameposti mpaka jioni ya leo. Ni kweli kabisa watu ni wabaya sana IGP, ni hatari tupu, inazidi kutuchanganya hii. Huyu lazima ni mtu ama watu ambao wanaifahamu vizuri kabisa klabu nambari 1. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kuna jambo ambalo mimi nilikuwa nafikiria. Jambo gani hilo? Nahisi kabisa kwamba Bwana Theobald Kizinge anaweza kuwa anahusika katika jambo kama hili. Kwa nini unahisi kwamba Theobald Kizinge anaweza kuwa anahusika? Ni kwa sababu Theobald alipokamatwa wenzake walishindwa kabisa namna ya kumtoa katika jeshi la polisi, kwa hivyo walipanga kabisa kumuua. Matayo aliyopata mpango huu akanipigia simu na akanijulisha na kunitaka nimwekee Theobald ulinzi mkali ili kusudi wenzake wasifanikiwe kabisa kumuua. Na ni kweli kabisa nikifanya hivyo na mpango wa kumuua ukashindwa kabisa kufanikiwa. Matayo alijua vipi kuhusu mpango huo ambao wanaamini kabisa ulijadiliwa katika kikao cha ndani kabisa cha klabu nambari 1? Yeye alijuaje? Nahisi kabisa Mheshimiwa Rais kwamba huyu jamaa labda anaye mtu wake ndani ya klabu nambari 1 ambaye anampatia taarifa za mipango yote. Na lazimika kuamini hivyo kwa sababu kila ambacho anakipanga yeye anakijua, na tena kwa haraka sana. Matayo alimweleza Theobald Kizinge kuhusu mpango huo wa wenzake kumuua, na nina uhakika kabisa kwamba jambo hilo lilimuumiza sana Theobald mpaka sasa. Na ndio maana hata mara baada ya kuachiwa huru amekuwa kimya kabisa, hajataka kuendelea kushirikiana na wenzake akina Dr. Peter. Na Dr. Peter anasema kwamba Theobald toka ametoka polisi hajahudhuria kikao hata kimoja, licha kwamba vikao vyote amekuwa anapewa taarifa ya kuhudhuria. Kwa hivyo hii inaonyesha kabisa kwamba ana chuki na inawezekana kabisa atakuwa anashirikiana na huyo Kipara kuibomoa kabisa klabu nambari 1, ikiwa ni kama njia ya kulipiza kisasi kwa kile ambacho alikuwa anataka kumfanyia, kumuua kabisa wakati yeye akiwa ameshikiliwa na jeshi la polisi. Hilo linawezekana pia bwana IGP, japo simjui vizuri Theobald Kizinge, lakini sina hakika kabisa kama anaweza kufanya kitu kama hicho. Lakini sasa nyinyi kama jeshi la polisi fanyeni uchunguzi, kwa sababu siku zote umdhaniaye siye kumbe ndiye.
Lakini hayo yalikuwa ni mawazo yangu tu Mheshimiwa Rais, na tutafanyia kazi kuona kama yana ukweli wowote ama la. Basi sawa IGP, fanyieni kazi kila ambalo nadhani kwamba linaweza kuwa na msaada. Tunachohitaji sisi ni kumdhibiti kabisa huyu Kipara haraka vile ambavyo inawezekana kabla hajafika mbali na kuharibu kabisa mambo. Tunaendelea kupambana Mheshimiwa Rais, na tutakachokipata basi tutakujulisha mapema. Nashukuru sana IGP na kutakia usiku mwema. Asante na kwako pia Mheshimiwa Rais. Alimaliza kuzungumza vile IGP na kisha simu hiyo ilikatwa na tabasamu likajengeka katika uso wa Gosugosu. Kwa sababu hawa wote huku upande wa pili akina Gosugosu na Matayo Mulumbi na Ruby walikuwa wanasikiliza maongezi haya yote kuanzia mwanzo kabisa mpaka mwisho. Wanatapatapa tu kama samaki aliyetolewa majini. Alizungumza vile Bwana Papi Gosugosu. Nashukuru sana Ruby kwa kazi kubwa ulioifanya, na mpaka sasa wanaumiza vichwa kujaribu kumtafuta Kipara ni nani. Matayo alizungumza vile. Niliwahakikisha kabisa kwamba hawataweza kabisa kumpata. Kila ambapo atakavyoongeza juhudi ya kumtafuta ndivyo atakavyoendelea kukutana na mambo mapya kabisa mazito. Alikuwa anazungumza vile Ruby. Tunaendelea kuangusha mabomu tu. Kesho asubuhi tutaangusha bomu jingine la maangamizi ambalo litawafanya wapoteane kabisa. Siku ya kwanza tu imekuwa na mafanikio makubwa sana kwetu. Watanzania wamempokea vizuri kabisa Kipara na kumwamini. Hii inaonyesha kabisa wazi ni namna gani Watanzania walivyoamka katika kupinga ufisadi. Niliwaambia mapema kabisa kwamba mzee wetu aliyetutangulia mbele zake aliwafumbua macho wa Tanzania kwa kueleza ukweli kabisa kwamba nchi yao ni tajiri na inaweza kujiletea maendeleo makubwa yenyewe kwa kutumia rasilimali zake. Lakini maendeleo yanasuasua hapa nchini kwa sababu ya ufisadi. Alikuwa anaonyesha kwa vitendo ni namna gani nchi inaweza kupiga hatua kwa kutumia mapato yake ya ndani kabisa. Watanzania tayari wanaijua nchi yao na hawatakubali kabisa kurudishwa nyuma na watu kama klabu nambari 1. Na ndio maana mmeona mapokezi ya Kipara yamekuwa ni mazuri sana siku ya kwanza tu. Matayo alizungumza vile. Kusema kweli kabisa, Matayo uliona mbali sana mpaka ukaamua kuja na mpango kama huu. Yaani mpaka hapa ulipotufikisha naona kabisa kwamba utaleta manufaa mazuri. Ruby alizungumza vile. Waliendelea tu na mazungumzo mpaka pale kila mtu alipokwenda kupumzika. Ni siku mpya tena nyingine ilifika, na ilikuwa imeanza kwa Kipara kurusha kombora jingine tena asubuhi na mapema kabisa, mpaka kufika saa 4 za asubuhi ilionyesha habari iliyotumwa katika akaunti yake ilikuwa imesomwa na mamilioni ya watu. Kipara alikuwa anaendelea tu kuwa gumzo katika kila kona ya nchi. Saa 5:30 za asubuhi, Waziri Charles Makanyaga Charles, ambaye ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi, alikuwa miongoni mwa abiria ambao walikuwa wameshuka katika ndege ya shirika la ndege la Tanzania akiwa anatokea Dodoma. Mara baada ya kushuka uwanja wa ndege, moja kwa moja aliingia kwenye gari ambalo hili lilikuwa linamsubiria tu na kuelekeza apelekwe Ikulu. Akiwa kwenye gari, Waziri Charles alichukua simu yake na kumwandikia Matayo ujumbe mfupi. Matayo, mimi tayari nimeshafika Dar es Salaam. Naelekea Ikulu sasa hivi. Nitakujulisha baadaye kitakachokuwa kimejiri huko Ikulu. Ujumbe ule ulisomeka vile na kisha kutumwa kwa Bwana Matayo. Majira ya saa 6 na dakika kama 20, Waziri Charles Makanyagiro alipata nafasi ya kuonana na Mheshimiwa Rais ofisini kwake, na mazungumzo yalikuwa kama ifuatavyo. Karibu sana Bwana Charles. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Habari za Dodoma huko Mheshimiwa Waziri? Huko ni kwema kabisa Mheshimiwa Rais, tunaendelea vyema kabisa na majukumu ya ujenzi wa taifa. Sawa, nimefurahi sana kupata nafasi hii kukutana na wewe kwa mazungumzo Mheshimiwa Waziri, japo tumechelewa kwa sababu ya ule ugeni ambao nilikuwa nao. Lakini mpaka sasa bado wanatuma wajumbe kutoka mataifa mbalimbali kuleta salamu zao za pole kwa Tanzania kufuatia msiba mkubwa tuliopata wa kuondolewa na rais ambaye amepita. Wizara yako inakwenda vipi kwa jumla Bwana Charles? Wizara yangu ya mambo ya ndani Mheshimiwa Rais inakwenda vizuri kabisa. Nafurahi sana kusikia hivyo pia. Nategemea pia hapo siku za usoni nipate nafasi ya kuzungumza na maafisa wote wa ngazi ya juu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama katika wizara yako, na nitaanza na jeshi la polisi, alafu nitaenda na majeshi mengine kama vile zimamoto na mengine yote. Lakini hilo ni kwa hapo baadaye. Nimekudokeza tu kusudi uweze kujua. Hakuna shida kabisa Mheshimiwa Rais, ni jambo zuri sana wewe kuzungumza na wafanyakazi. Naamini kabisa kwamba hata maafisa watafurahi sana kuzungumza na Mheshimiwa Rais. Sawa sawa Mheshimiwa Waziri. Ni kitu gani ambacho ulikuwa unahitaji kuniambia mpaka kufika Ikulu siku ya leo?
Nilitakiwa kuhudhuria mazishi ya mmoja kati ya waasisi wa chama chetu, lakini nimemtuma makamu wa rais akaniwakilisha mara baada ya kupokea ujumbe wako kwamba una jambo muhimu la kuzungumza na mimi. Kwa hivyo karibu sana Bwana Charles. Alizungumza vile Mheshimiwa Rais. Waziri Charles alikuwa kidogo kuweka koo lake vizuri, halafu akaanza kuzungumza. Mheshimiwa Rais, kiufupi ni kwamba kilichonileta kwako ni swala la huyu mtu aliyeibuka ghafla kwenye mtandao akitumia akaunti yenye jina la Kipara. Nimepata taarifa za huyo mtu kweli Mheshimiwa Waziri. Jeshi la polisi limefika wapi kumsaka? Maana jeshi la polisi liko chini ya wizara yako wewe. Anatakiwa asakwe na ajulikane ni nani, kwa sababu lengo lake naonyesha ni kuwachafua kabisa viongozi wetu wa staafu. Huyu Kipara ni kama mtu ama kikundi cha watu, anatakiwa kutafutwa ama kudhibitiwa haraka sana iwezekanavyo kabla hajaendelea na mpango wake wa kudhalilisha wastaafu ambao wamelitumikia taifa hili kwa uadilifu mkubwa kabisa. Sijazungumza jambo lolote mpaka sasa ili kusudi niangalie wizara yako itafanya kitu gani, na uliponiambia kwamba unakuja nikaona ni wakati mzuri kabisa kulizungumzia jambo hili. Kuna kitu gani ambacho nataka kuniambia kuhusu huyo Kipara? Mheshimiwa Rais, kile ambacho anakifanya Kipara sio kitu kizuri kabisa. Anatumia uhuru wake wa kujieleza na mpaka sasa bado hajataja mtu yoyote, lakini ametaja tu kwamba wanahusika katika mambo mazito anayoyaeleza ni wastaafu wa serikali na wengine wameshawahi kushika nyadhifa kubwa tu katika serikali hii. Nimefuatilia kile ambacho anakiandika kwa makini sana Mheshimiwa Rais, nikagundua kwamba Kipara sio mzushi wala sio mtu ambaye anatafuta kuchonganisha tu wastaafu na wananchi, bali huyu mtu ni kama mpuliza filimbi hivi. Mpuliza filimbi? Ndiyo Mheshimiwa Rais. Hawa watu wa namna hii wapo duniani kote Mheshimiwa Rais. Anachokifanya Kipara ni kufichua tu mambo maovu ambayo yanafanywa na kundi fulani la watu ambao wameshawahi kushika nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya serikali. Anazo taarifa zote kuhusu hao watu. Hatujui kabisa taarifa anazipata vipi, lakini tu inawezekana kuna raia wema wanampatia taarifa hizo, naye hana sehemu ya kuzipeleka, kwa hivyo anaamua tu kuzifikisha kwa umma kwa njia kama ile ambayo anaitumia. Nafahamu kuhusu wapuliza filimbi ndio, lakini huyu jamaa anachokifanya sio kupuliza filimbi waziri, bali ni kuwadhalilisha kabisa viongozi wetu wastaafu. Anachochea tu hasira za wananchi dhidi ya viongozi hao, na kule ambako anaelekea akimaliza kuwachafua wastaafu atakuja mpaka kwenye serikali yetu. Kwa hatua za haraka kumbaini ni nani zinatakiwa kuchukuliwa, na kama angekuwa ni mtu mwema, kwa nini basi taarifa hizo ambazo yuko nazo asizifikishe kwa vyombo husika? Vyombo vipo na vinashughulika na mambo kama hayo. Lipo jeshi la polisi na vipo vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Ameshindwa vipi kufikisha huko taarifa zake hizo zikafanywa kazi? Mheshimiwa Rais, ni kama nilivyosema tu kwamba huyu Kipara sio mtu mjinga. Ameamua kutumia njia hii mara baada ya kugundua kwamba hata akifikisha taarifa zake serikalini haziwezi kabisa kufanyiwa kazi. Hiki kikundi cha watu ambao wanawatuhumu inawezekana kabisa wako na mtandao mkubwa sana mpaka ndani ya serikali, na kama angelifikisha jambo hili kwa vyombo husika kama jeshi la polisi, basi ameona wazi kabisa kwamba lisingefanywa kazi, na ndio maana ameamua kulifikisha moja kwa moja kwa wananchi na kuwaacha waamue wao. Mheshimiwa Rais, wa Tanzania wa sasa wameamka sana kuhusu mambo ya ufisadi. Wanaochukia ufisadi na mafisadi pia, na ndio maana mambo ambayo yanaandika Kipara yamekuwa ni gumzo kila kona ya nchi hii. Mpaka maofisini watu wanajadili tu kuhusu mambo hayo na kazi hazifanyiki kabisa. Waziri, unaonekana unamwamini sana huyo Kipara. Mheshimiwa Rais, mimi naweza kuwa tofauti na wenzangu, lakini naamini kabisa kwamba huyu Kipara hajakurupuka kabisa na hatupaswi kabisa kumpuuza kwa hicho ambacho anaandika. Najua kwamba jambo kubwa utakaloshauriwa kulifanya ni kumdhibiti haraka sana iwezekanavyo mtu huyu asiendelee kufanya kile ambacho anafanya. Lakini mimi ushauri wangu kwako ni kwamba tusimpuuze kabisa Kipara, bali tufanye uchunguzi ya mambo yote ambayo anaandika. Waziri, tangu ulivyoanza nilijua tu hilo ndilo hasa ambalo ulikuwa unataka kuniambia. Mheshimiwa Rais, mimi ni mtu ambaye naamini sana katika uchunguzi wa taarifa. Hata kama taarifa ikiwa ndogo huwa sipendi kabisa kuipuuza. Na kama nitakuja kuipuuza basi na mara baada ya kuifanyia uchunguzi. Uchunguzi huo unaweza kuchukua muda gani? Haijulikani kabisa Mheshimiwa Rais, uchunguzi unaweza kuchukua muda gani. Na wakati uchunguzi huo unaendelea, tumwache mtu huyo aendelee kudhalilisha tu viongozi kama ambavyo anafanya. Mheshimiwa Rais, Bado hatujui kama anachofanya Kipara ni udhalilishaji ama ni kitu cha ukweli kabisa ambacho kipo kama ambavyo anaandika. Ili kujulikana ni pale ambapo tutakapofanya uchunguzi, na kama hakuna ukweli wowote katika hayo ambayo anaandika, ndipo tunaweza kumchukulia hatua. Mimi sikubaliana kabisa na wewe Mheshimiwa Waziri. Hakuna haja ya kufanya uchunguzi wakati mambo ambayo anaandika yanaonyesha kabisa lengo lake ni kuwachafua kabisa viongozi wa staff. Huyo mtu anatakiwa kudhibitiwa haraka iwezekanavyo ili kusudi asiendelee na huu upuuzi ambao anafanya. Mara baada ya kumdhibiti ndipo sasa tutafanya uchunguzi, lakini kwa sasa akaunti yake inapaswa kufunga kabisa na yeye mwenye kutafutwa ni nani na kisha kutiwa nguvuni mara moja. Mheshimiwa Rais, na kama tukifanya hivyo tutakuwa tumemnyima uhuru wake wa kutoa maoni. Tuchunguze kwanza kile ambacho anaandika. Kama tukikutwa kwamba anachosema ni uongo, basi ndio tutamfungia na kisha tutamchukulia hatua za kisheria, kwa sababu tutakuwa tumeshajua kwamba anachoandika ni uchonganishi tu, hakina ukweli. Mheshimiwa Rais, naomba nikuambie jambo hili. Mtangulizi wako aliyepita alijenga kitu kikubwa sana kwa Tanzania. Aliamsha ari ya kupinga rushwa na ufisadi. Watanzania waliamka. Waliamka katika usingizi kupiga vita ufisadi. Na ndio maana haya yote ambayo amesema Kipara yamepokelewa kwa mikono miwili na Watanzania bila kujali ni uongo ama ni ukweli. Hiyo ni wazi kabisa kwamba inaonyesha jinsi gani Watanzania walivyoamka. Mheshimiwa Rais, inawezekana kabisa asiwepo mtu wa kukwambia haya yote ambayo nakwambia mimi kwa sababu ya uoga ama kwa sababu nyingine. Lakini nataka ujue kwamba unakabiliana na mtihani mgumu sana katika maisha yako ya kisiasa. Na mtihani huu ni wa kwanza mgumu ukiwa kama rais. Ukifeli mtihani huu, maisha yako ya kisiasa yatakuwa yamefika ukingoni. Na mtihani wenyewe ndio huu. Watanzania wanataka kuona unachukua hatua gani kuhusiana na hayo ambayo anaandika huyo mtu ambaye anaitwa Kipara. Kumbuka kwamba mtangulizi wako bado anaishi katika mioyo ya Watanzania. Bado ni shujaa wao tu. Kwa hivyo watapenda kuona mrithi wake ambaye ni wewe, naye unafanya kama ambavyo alikuwa anafanya yeye. Kumdhibiti Kipara bila kufanya uchunguzi ni kosa kubwa sana, Mheshimiwa Rais. Wananchi wakijua kwamba Kipara amedhibitiwa bila hata kufanya uchunguzi, basi watajua kabisa kwamba serikali yako inawakumbatia mafisadi, na huo ndio utakuwa na mwisho wako na chama chako, Mheshimiwa Rais. Lakini tukichunguza na kugundua kwamba kuna ukweli ndani ya hizo taarifa na hatua zaidi zikachukuliwa, basi utakuwa ni shujaa wao hao wananchi. Huo ndio ushauri wangu, Mheshimiwa Rais, kwako. Alikuwa anazungumza vile Waziri Charles Makanyagiro. Kilipita kimya kifupi, Mheshimiwa Rais alikuwa anapiga piga kalamu yake mezani, alafu alizungumza. Waziri Charles, nashukuru sana kwa ushauri wako na niseme tu kwamba nimeupokea, lakini na mimi kama rais natoa maelekezo yangu pia. Nataka akaunti ya Kipara ifungwe mara moja. Sijali wananchi watachokisema ni kitu gani, lakini maamuzi yangu ni hayo kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara baada ya kuifunga kabisa akaunti hiyo, Kipara atafute kokote aliko duniani kote na aje atueleze nani amemtuma kuwachafua staff kama ambavyo anafanya. Hakuna ukweli wowote katika mambo yake, bali anatumia tu kisiasa. Umeelewa Mheshimiwa Waziri kile ambacho nimezungumza? Nimekuelewa vizuri kabisa Mheshimiwa Rais. Hakuna cha lakini Bwana Charles. Nimekwisha toa maelezo kama rais, nataka yafanyiwe kazi haraka vile ambavyo nataka. Nataka mpaka kufika kesho jioni nipate taarifa kwamba akaunti ya Kipara imefungiwa na huyo Kipara tayari ameshafahamika ni nani na ameshatiwa nguvuni tayari. Mheshimiwa Rais, nilikuwa naomba unisikilize jambo kidogo tu. Charles, swala hilo la Kipara mimi kama rais tayari nimeshalifunga. Labda kama utakuwa na jambo jingine la kuweza kunieleza sawa. Alizungumza pale Mheshimiwa Rais. Waziri Charles alinyamaza akiwa anamtazama tu Mheshimiwa Rais. Una jingine la kuniambia Mheshimiwa Waziri? Rais aliuliza pale swali. Ndio ninalo Mheshimiwa Rais. Sawa, karibu. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa utanisamehe kwa sababu siwezi kufanya kile ambacho ulichonielekeza, kwa sababu mimi kama waziri mwenye dhamana naamini kwanza kwenye uchunguzi. Kwa kuwa siwezi kufanya kile ambacho ulichonielekeza, basi naomba kuanzia sasa nijiuzuru nafasi yangu ya waziri, Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumza pale Waziri Charles na kuingiza mkono katika mfuko wa koti na kutoa bahasha. Barua yangu ya kujiuzuru ni hii hapa Mheshimiwa Rais. Alizungumza pale Waziri Charles. Rais alimtazama kwa mshangao kweli kweli Bwana Charles, kwa sababu hakutarajia kabisa kitu kama kile kuweza kutokea ghafla kama vile.
Charles, ni kwamba huu ni utani ama? Huu sio utani kabisa Mheshimiwa Rais. Mimi najiuzuru nafasi yangu ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi kuanzia leo. Nini hasa sababu za kujiuzuru Charles? Mheshimiwa Rais, sababu kubwa ni kwa sababu siwezi kutekeleza maagizo yako, kwa hivyo naomba nikae pembeni. Charles, anaonyesha kabisa kwamba jambo hilo ulikuwa umekwisha liandaa tangu mapema kabisa, na ndio maana umekuja na barua ya kujiuzuru ikiwa imeshaandikwa tayari huku ambako umetoka. Mheshimiwa Rais, kwa ufupi ni kwamba nilikuwa nategemea jambo hili kuweza kutokea, na ndio maana nilikuwa nimejiandaa kabisa kama likitokea basi barua niwe nayo tayari mfukoni. Naomba uikubali barua yangu Mheshimiwa Rais kwamba leo nimejiuzuru kabisa. Mimi sina tatizo kabisa na barua yako Mheshimiwa Waziri, lakini bado sijapata sababu kamili ya wewe kujiuzuru. Mheshimiwa Rais, ni kama nilivyoeleza tu mwanzo kwamba sababu kuu ya kujiuzuru ni kwa sababu siwezi kutekeleza maelekezo yako wewe kama rais na bosi wangu katika ajira. Kuna kitu gani ambacho nakifahamu Charles katika suala hili la Kipara mpaka unashikilia msimamo wako wa kutaka kufanyika uchunguzi? Mheshimiwa Rais, ni kama nilivyosema tu kwamba mimi huwa naamini sana katika uchunguzi wa kila kitu ambacho nakipata. Siwezi kabisa kupuuza taarifa yoyote bila kufanya uchunguzi kwanza. Sina hakika kama Kipara amekurupuka tu na kuanza kuyasema hayo yote ambayo wanasema. Sina hakika kabisa na hilo. Kuna kitu ambacho kinanisukuma niamini kabisa kwamba kuna ukweli katika yote ambayo anazungumza Kipara. Na ndio maana nikasema kwamba tufanye uchunguzi ili kusudi kujua kama ni kweli hayo ambayo anasema, basi achukuliwe hatua, na kama Kipara anaandika tu uzushi kama ambavyo amesema wewe, basi yeye ndio achukuliwe hatua. Kuna kitu ambacho nakihisi ama kuna kitu ambacho nakijua? Aliuliza pale Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi naamini kabisa katika uchunguzi, na ndio maana nasisitiza sana kwamba ufanyike uchunguzi kwanza kabla ya kuchukua hatua. Mara baada ya uchunguzi zitajulikana mbivu na mbichi ni zipi. Hata hivyo hilo halitawezekana tena kwa sababu tayari mimi nimeshafanya maamuzi, na ndio maana nimeamua kujiweka pembeni Mheshimiwa Rais. Charles, naomba tafadhali fikiria upya jambo kama hili. Wewe ni mmoja kati ya mawaziri ambao nawategemea sana katika serikali yangu. Unanisaidia sana katika serikali yangu Charles. Mheshimiwa Rais, hata mimi napenda sana kukusaidia katika majukumu yako, lakini naona misimamo yangu pamoja na yako haiwezi kabisa kuendana. Mimi ni mtu ambaye nasimamia sana kile ambacho naamini kuwa ni sahihi, na mimi napenda sana kujiridhisha na jambo, kufanya uchunguzi kwanza ndipo nichukue hatua. Kama natakiwa kuchukua hatua bila kufanya uchunguzi, basi mimi siwezi kabisa kuwa waziri. Narudia tena kukuuliza Charles, unaamini kwamba huyo Kipara yuko sahihi kweli? Naamini kwamba tutapata majibu mara baada ya kufanya uchunguzi. Mheshimiwa Rais, swala hili kuwa makini nalo sana. Watu wana imani kubwa sana na wewe, kwa sababu mtangulizi wako aliyepita aliwajengea akili kubwa sana vichwani mwao wa Tanzania. Lakini ukiharibu watapoteza imani kabisa na wewe, na hii inaweza kukuharibia sana ukaonekana ni kiongozi wa hovyo tu kwao. Charles, imetosha. Imetosha kabisa Charles, na kama umeamua wewe mwenyewe kwa hiari yako, mimi siwezi kabisa kukupinga. Nimepokea barua yako ya kujiuzuru na nitateua waziri mwingine wa mambo ya ndani atakayekuwa tayari kufuata maelezo yangu yale ambayo nataka mimi afanye. Nashukuru sana kweli Mheshimiwa Rais. Naahidi kwamba nitaendelea kuwa mtiifu kwa serikali yako pamoja na chama pia. Na muda wote ambao nitakuwa nahitajika kutoa mchango wangu, basi mimi nitakuwa tayari kabisa Mheshimiwa Rais. Naipenda sana nchi yangu. Charles, mimi nakutakia kila la heri. Alizungumza pale Mheshimiwa Rais. Waziri Charles na Mheshimiwa Rais waliagana na kisha Charles aliondoka. Mara baada ya Bwana Charles Makanyagilo kuondoka pale Ikulu, alimtaka dereva wake kusimamisha gari kandoni mwa barabara na kumtaka ashuke ili kusudi ampatie nafasi ya kuzungumza na simu muhimu sana. Mara baada ya dereva wake kushuka kwenye gari, Bwana Charles alichukua simu na kisha kuwasha na kumpigia Matayo. Hello Mheshimiwa Waziri, alizungumza vile Matayo mara baada ya kupokea simu ile. Matayo, kwa bahati mbaya ni kwamba mambo hayajakwenda vizuri kabisa, alizungumza pale Charles na kumweleza Matayo kila kitu kuhusu maamuzi ya rais. Kwa hivyo sijakubaliana kabisa na maelezo yake, kwa hivyo nimeamua kuachia tu ngazi. Umeachia ngazi Mheshimiwa Waziri? Ndiyo Matayo, Nimeona bora iwe hivyo kuliko kufuata maelekezo ambayo naamini kabisa yatakuwa yametoka kwa vibaraka wa mabeberu tu basi. Umefanya vyema ndio mzee, japo tutakosa mtu wa kutupatia nguvu ndani ya serikali. Matayo, kile ambacho mnatakiwa kufanya kwa sasa ni kuendelea tu kushusha yale makombora mazito sana kila siku, na hakuna haja ya kuendelea tu kuwaficha hao watu ni akina nani. Wekeni wazi mpaka majina yao kabisa, kusudi watu wote wafahamu kabisa maadui wao ni akina nani. Kitu ambacho kinakuja hakikisheni kwamba ni kizito kweli kweli. Sawa Mheshimiwa Waziri, tutafanya hivyo. Nashukuru sana Matayo. Basi tutawasiliana tena baada ya jioni. Alizungumza pale Bwana Chanzo na kisha kukata kabisa simu. Huko kwenye mitandao ya kijamii bado mtu wa kujiita Kipara alikuwa anaendelea kuwa gumzo kweli kweli hapa nchini mara baada ya saa 12 za jioni kushusha tena tuhuma nzito dhidi ya kundi la klabu nambari 1. Safari hii taarifa yake ilikuwa mbali zaidi, akawataja mpaka baadhi ya wahusika kwa majina kabisa. Alieleza pia mipango mikubwa ya kifisadi ambayo inafanywa na kundi hilo la klabu nambari 1, na aliweka mpaka mazungumzo ambayo yalikuwa yamerekodiwa kabisa kwenye kikao. Moto ulikuwa unazidi kuwaka kweli kweli. Lilipita lisali moja mara baada ya Kipara kuwasha moto huo. Programu katika kompyuta ya Ruby ilionyesha kwamba Dr. Peter alikuwa anampigia simu IGP na wote walikaa mkao wa kula kwa ajili ya kusikiliza mazungumzo hayo. Dr. Peter, vipi habari za muda huu ndugu yangu? Habari ni salama kabisa IGP, pole sana na majukumu. Nashukuru sana Dr. Peter. Sasa IGP, nimelazimika kukupigia simu kuhusiana na hili swala ambalo linaendelea la huyu jamaa wa kujiita Kipara huko mtandaoni. Alichoposti jioni ya leo kusema kweli kimenitetemesha mno. Umeona alichoweka katika akaunti yake? Ni kweli kabisa nimeona Dr. Peter. Kwa kweli sisi tumechanganyikiwa IGP. Ni nani huyu mtu? Anaonekana ni mtu ambaye anayejua vizuri kabisa klabu nambari 1. Ana mpaka rekodi za mazungumzo yetu ambayo tunazungumza. Hii imetutisha sana IGP. Na hili jambo ni wazi kabisa kwamba limefika pabaya. Jamaa ametumbua na hatujui kabisa tutaziweka wapi sura zetu. Hatujui kabisa tutafanya kitu gani. Mmefikia wapi nyinyi kama jeshi la polisi katika kumtafuta mtu na kumdhibiti kabisa asiendelee na hiki ambacho anakifanya? Alikuwa anazungumza vile Dr. Peter. Kusema kweli kabisa Dr. Peter, hata mimi mwenyewe IGP nimechanganyikiwa kwa sasa mara baada ya kuona kile ambacho amekiweka kwenye akaunti yake jioni ya leo. Ni mambo mazito sana Dr. Peter. Huyu mtu imekuwa ni vigumu sana kumng'amua ni nani. Nilitoa maelekezo kwa kitengo cha uhalifu wa mtandao wa msake huyu mtu kwa kumjua ni nani. Lakini kitu ambacho alikutana nacho ni kwamba akaunti hiyo imesajiliwa huko nchini Malaysia. Mara baada ya kujaribu kumtafuta mmiliki wake ni nani, wamekutana na mauzauza yasiyoeleweka tu. Na mpaka sasa bado haijafahamika kabisa mmiliki wake ni nani. Vijana wanaendelea tu na uchunguzi tuweze kumfahamu mmiliki wake ni nani. Alikuwa anazungumza pale IGP. Huyu sio mtu wa Malaysia kabisa IGP. Huyu ni Mtanzania kabisa, tena ni mtu ambaye anatujua vizuri kabisa. Nina wasiwasi sana na wale jamaa waliokuwa wanamfuatilia Chifu Welawela wale. Umeshakwisha wafuatilia na kujua mahali walipo kwa sasa na wanafanya shughuli gani? Wale jamaa kusema kweli kabisa Dr. Peter sifahamu wako wapi bado, lakini sina hakika kama wanaweza wakahusika katika jambo kama hili. Lakini kuna mtu namuhisi kwamba anaweza kuwa anahusika. Ni Bwana Theobald Kizinge. Theobald? Ndio Bwana Peter. Theobald anajua kuhusu mpango wenu wa kutaka kumuua alipokuwa anashikiliwa na jeshi la polisi. Anajua kwamba si tulikuwa tunataka kumpoteza kabisa huko huko aliposhikiliwa. Ndio Dr. Peter anajua kila kitu. Haiwezekani kabisa IGP. Kwa sababu ule mpango tuliujadili katika kikao cha ndani kabisa na kuna mtu yeyote ambaye aliweza kujua mpango huo. Pamoja na kujadili ndani kabisa ya kikao Bwana Dr. Peter, lakini tayari anafahamu kwamba mlikuwa na mpango wa kumuua. Aliambiwa na Matayo Malumbi. Huyo Matayo alijua vipi huo mpango? Mpaka sasa sijui kabisa Matayo alijua vipi, lakini ndio alimwambia Theobald Kizinge kwamba nyinyi mna mpango wa kumuua kabisa yeye akiwa ameshikiliwa. Kwa sasa mpaka hapo naona kabisa kuna uwezekano Theobald Kizinge kuna watu watakuwa wanashirikiana nao ambao wanawapatia siri za klabu nambari 1 kwa malengo ya kulipiza kisasi. Hilo linawezekana kabisa IGP. Sasa ndio nimepata picha kwa nini Theobald amebadilika mara baada ya kuachiwa huru na polisi. Kwa Kwa sababu licha kwamba tunampatia taarifa za vikao lakini hajahudhuria kikao hata kimoja. Inawezekana kwamba na malengo ya kulipiza kisasi kama ambavyo nasema IGP. Lakini hayo ni mawazo yangu tu Dr. Peter. Tunatakiwa kuyafanyia uchunguzi kwanza ili kusudi tujiridhishe kama ni kweli ama sio kweli. Ni wazo zuri sana ndio IGP. Lakini hapa bado unajiuliza maswali kwamba je, Matayo aliweza vipi kupata yale ambayo tulikuwa tumezungumza sisi kwenye kikao cha ndani kabisa? Halafu akaenda kumwambia Theobald Kizinge kama hivyo? Nahisi kwamba labda pengine Matayo alikuwa na mtu wake ndani ya klabu nambari 1 ambaye ndiye aliyompatia taarifa hizo. Hili linatakiwa kufanywa uchunguzi kwa haraka sana IGP. Inawezekana sisi tuko na Yuda miongoni mwetu kwenye klabu nambari 1 bila sisi kujua. Mimi nitazungumza na Theobald Kizinge kusudi kumpima kama anahusika katika hili jambo ambalo linaendelea. Nafahamu mahali alipo, kwa hivyo namfuata usiku kwa ajili ya kuzungumza naye. Jambo hili mahali ilipofikia sio pa kusubiria tena IGP. Dr. Peter, mtu kama yule huwezi kwenda kumhoji hivi hivi. Hauwezi kugundua lolote lile kutokea kwake. Inahitajika utaalamu mkubwa sana kusudi kugundua kama anasema ukweli ama la. Ni vizuri kama sisi tukiongozana na wewe kwenda huko aliko, kwa sababu sisi tunajua namna gani ya kumhoji mtu na kumsoma kama anazungumza ukweli ama sio kweli. Hilo nalo wazo zuri pia IGP. Kwa sasa tunakutana wapi? Aliuliza vile Dr. Peter. IGP alimwelekeza mahali pa kukutana na kisha alikata simu, na kina Papi Gosugosu na kina Matayo huku upande wa pili walikuwa wameshamaliza kusikiliza mazungumzo hayo pia, ambayo IGP ambaye ni mkuu wa jeshi la polisi nchini alikuwa anazungumza na Dr. Peter, mhusika wa klabu nambari 1. Yaani moto ndio kwanza unaanza kukolea, na bado tuna makombora mazito zaidi ya hapo. Watatafutana tu makao mpaka maji wayaite mma. Alikuwa anazungumza pale bwana Papi Gosugosu, na huko alikuwa anacheka mara baada ya kumaliza kufuatilia mazungumzo kati ya mkuu wa jeshi la polisi na Dr. Peter. Ruby, endelea kumfuatilia Dr. Peter kusudi tusikie mazungumzo atakayozungumza na Theobald. Matayo alizungumza vile kumwelekezea Ruby. Bwana Charles Makanyagiro ambaye huyu amejiuzuru nafasi yake ya kuwa waziri wa mambo ya ndani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa amejipumzisha tu nyumbani kwake jijini Dar es Salaam. Mara simu yake alianza kuita na mpigaji alikuwa ni rais. Alipokea haraka simu ile Bwana Charles. Alo Mheshimiwa Rais. Habari za usiku Mheshimiwa Charles. Habari ni salama kabisa Mheshimiwa Rais, pole sana na majukumu. Nashukuru sana Charles. Sasa Bwana Charles, nimekupigia simu, nahitaji kuonana na wewe usiku wa leo kama hutojali. Hakuna tatizo lolote ile Mheshimiwa Rais. Nashukuru sana. Nitawatuma wasaidizi wangu wanakuja kukuchukua hapo nyumbani kwako muda sio mrefu. Sawa, hakuna shida kabisa Mheshimiwa Rais. Alikuwa anajibu vile tu Bwana Charles Makanyagiro na rais alikata simu. Bila kupoteza muda Charles alichukua simu na kisha kumpigia Matayo, akamjulisha kwamba rais alikuwa anahitaji kuzungumza naye Ikulu. Kwa sasa Bwana Matayo, nitakuwa na kujulisha kila kitu ambacho kitakuwa kimejiri huko Ikulu mara baada ya mazungumzo haya. Alimaliza kuzungumza pale Charles kumwelekezea Bwana Matayo. Basi sawa mzee, hakuna shida. Matayo alizungumza vile. Haraka haraka Charles aliingia ndani kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kuelekea huko Ikulu ambako rais alikuwa amemuita. Lakini bwana, tulikuwa tumeshamaliza kila kitu mchana. Rais anataka kuzungumza kitu gani tena na mimi usiku huu? Alikuwa anawaza vile tu Bwana Charles wakati akiwa anajiandaa. Lakini washa ngoja kwanza niende nikamsikiliza anazungumza kitu gani. Alizidi kuanza vile tu Bwana Charles Makanyagiro na huku alikuwa anajiandaa. Mara baada ya kumaliza kujiandaa, kuna watu kweli kabisa walimfuata pale nyumbani Mheshimiwa Charles Makanyagiro, na alipelekwa mpaka Ikulu kwa Mheshimiwa Rais, na sasa tayari tuko Ikulu na kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Mheshimiwa Charles, karibu sana na samahani sana kwa kukusumbua usiku huu wa leo. Haujanisumbua kabisa Mheshimiwa Rais. Sisi ni watumishi tunaopenda sana nchi yetu. Kwa hivyo muda wote tuko kazini tu Mheshimiwa Rais. Pamoja na hayo pia Bwana Charles, lakini nawe ni binadamu unahitaji mapumziko na muda huu ndio wa mapumziko. Kwa hivyo nisamehe sana kwa kukuharibia mapumziko yako. Hakuna shida kabisa Mheshimiwa Rais. Sawa, sasa Bwana Charles, nimekuita hapa ili kusudi tuzungumze kidogo.
Na kubwa ambalo nataka tuzungumzie hapa ni kuhusiana na lile swala ambalo tulizungumza mchana wa leo la yule bwana Kipara. Kutwa nzima ya leo, kusema kweli, nimetafakari sana maneno yako aliyoniambia na nikajaribu sana kufuatilia pamoja na kutafuta ushauri kutoka kwa watu wangu wawili watatu wa karibu, lakini hakuna hata mmoja ambaye amediliki kunipatia ushauri kama wako. Wote wamenishauri tu kwamba huyu mtu ni hatari sana kwa serikali na ni lazima ashughulikiwe haraka kabla hajaendelea kuandika habari zake nyingine nyingi zaidi. Sasa mara baada ya watu wao kunishauri hivyo, nikawa najiuliza maswali, kwa nini hakuna mwenye mtazamo kama wako? Ni kwa nini kila ambaye nilikuwa namtaka nishauri anasema kwamba Kipara ashughulikiwe haraka? Ni kwa nini hakuna hata mmoja aliyesema kwamba hizi habari, taarifa hizi ambazo anaposti labda pengine zichunguzwe kama ambavyo wewe ulikuwa unazungumza? Sasa wakati nikiwa natafakari hayo, ndipo Kipara akatoa tena kitu kingine, na safari hii akiwataja kabisa wahusika ni akina nani. Ni kweli kabisa nimesoma kile ambacho ameandika na nimefuatilia pia ushahidi aliotoa ikiwemo rekodi za maongezi ya wahusika. Nimeona kweli kabisa kuna jambo tunatakiwa kulifanyia kazi kama ambavyo alikuwa ameshauri. Kwa hivyo sasa, Bwana Charles, nakubaliana kabisa na wewe kwa kile ambacho ulikuwa umezungumza mchana kwamba uchunguzi unatakiwa kufanyika katika swala hili. Nimefuatilia pia maoni ya wananchi wengi kwenye hizo taarifa na nimeona ni kweli kabisa wameamka na wamechukizwa kweli kweli na hizo taarifa. Kwa hivyo kama serikali tusipochukua hatua, basi wao wanaweza wakachukua hatua. Na kingine ni kama ulivyokuwa umeshauri tu mwanzo kwamba nisipochukua hatua mimi kama rais, basi wananchi hawataweza kuwa na imani tena na mimi hata kidogo. Nitapoteza kabisa mvuto kwa wananchi na kuonekana kwamba ni rais wa hovyo kabisa waliowahi kumpata. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais, alijamaza kwa sekunde chache alafu akaendelea kuzungumza. Kwa sasa hapa nataka kufanya jambo Bwana Charles kuhusiana na hili swala, lakini sijui nitaanzia wapi. Hebu naomba nishauri Bwana Charles, nianzie wapi? Ni kitu gani ambacho kifanyike? Lakini kabla hujasema chochote, nataka nikufahamishe kwamba nimelikataa kabisa ombi lako la kujiuzuru kama waziri wa mambo ya ndani. Kwa hivyo utaendelea kuwa waziri wa mambo ya ndani wa nchi kama kawaida. Nataka mimi na wewe tushirikiane katika jambo hili. Nataka kuwaridhisha wananchi. Sitaki kuonekana kwamba ni kiongozi ambaye nakumbatia mafisadi. Naomba mawazo yako Bwana Charles, tafadhali sana. Alimaliza kuzungumza pale Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa asante kwa kukubali ushauri wangu ambao nilikuwa nimeutoa. Nashukuru pia kwa kuona ushauri huu kwamba unafaa na kuniona kwamba nafaa kuendelea kukusaidia katika Wizara ya Mambo ya Ndani. Umeniomba ushauri wangu Mheshimiwa Rais kuhusu nini kifanyike katika suala hili la Kipara. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa fahamu kuwa kupambana na mafisadi ni kitu ambacho kinatakiwa kutoka moyoni kabisa na sio kufanya kwa ajili ya kuwaridhisha wananchi kama ambavyo nasema. Hii ni vita kubwa na sio la mama kabisa Mheshimiwa Rais. Unapoamua kuingia kwenye mapambano na hawa jamaa, lazima ujue kabisa kwamba ni kufa na kupona. Hawa watu hawana mchezo kabisa na mtu yoyote ambaye anakuwa kizingiti kwao, na naomba ulitambue hilo mapema kabisa. Kwa hivyo usiingie vitani kwa ajili ya kuwafurahisha wananchi kama ambavyo nasema, bali ingia vitani kwa dhamira ya kweli kabisa ya kupambana na mafisadi kwa ajili ya serikali yako na uongozi wako. Kuhusiana na kitu gani kifanyike sasa, kuna jambo moja ambalo mimi nitakushauri, na kama utaona kwamba linafaa basi utaweza kupambana hii vita. Jambo gani hilo Mheshimiwa Charles? Nishauri chochote kile Charles, wala usiogope. Kuna vijana ambao nitakushauri ukutane nao kwanza kabla ya kufanya chochote kuhusu swala hili. Zungumza nao, wasikilize kile ambacho wanachokuambia. Mara baada ya hapo watakueleza nini cha kufanya. Ni vijana gani hao Bwana Charles? Anaitwa Matayo Mulumbi, lakini hayuko peke yake, yuko na wenzake kadhaa pia. Unasema kwamba Matayo Mulumbi? Ndiyo Mheshimiwa Rais. Huyu jamaa nimeshawahi kukutana naye akiwa na mwenzake, nakumbuka vizuri ilikuwa ni siku ile nilipokuwa ninaapishwa kuwa rais. Nilizungumza nao japo sio kwa kirefu na kuwapatia maelekezo kadhaa, nikiwaahidi siku moja nikipata nafasi nzuri nitawaita tuzungumze zaidi. Mheshimiwa Rais, basi ukitaka kushinda hii vita, kutana na hao vijana kwanza, zungumza nao, wasikilize kile ambacho wanazungumza, na nakuhakikisha kabisa kwamba hii vita utashinda. Ni kwa nini awe Matayo Mulumbi pamoja na wenzake? Mheshimiwa Rais, Umeniita hapa Ikulu kwa ajili ya kukushauri, lakini kuna kitu kingine nilikuwa napenda sana ukijue. Kikao chako cha kwanza kabisa muda mfupi mara baada ya kuapishwa ulikutana na hao vijana. Uliwafahamu vipi mpaka ukapanga kukutana nao katika siku ngumu kama ile? Ni kitu gani ambacho mlizungumza katika hicho kikao pia? Walikueleza chochote? Na wewe uliwaelekeza kitu gani? Naomba uwe muwazi kabisa Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Chazi, na kilipita kimya cha sekunde chache alafu rais alizungumza. Wacha nikwambie ukweli kabisa Chazi. Nilipigiwa simu na rais mstaafu usiku wa kuamkia siku ya kuapishwa kwangu kama rais mpya, na akaniambia kwamba kuna swala la haraka sana la kushughulikia mara nitakapoapishwa tu. Na akaniambia kwamba kuna kikundi kidogo cha vijana ambao wanatakiwa kuwashughulikia haraka iwezekanavyo, kwa sababu kile ambacho anakifanya ni hatari sana kwa taifa. Akaniambia kwamba anamtuma IGP kuja kwangu, naye alikuja kunipatia maelekezo ya kina kabisa kuhusiana na hao jamaa. IGP ni kweli kabisa alikuja kwangu siku ule ule, akanielekeza kuhusiana na Matayo Mulumbi pamoja na wenzake. Kusema ukweli kabisa, Waziri Chazi, nilishangaa kidogo kwa sababu kitu ambacho alikuwa anakifanya ni chenye manufaa kabisa kwa taifa. Lakini badala yake nikaambiwa tu kwamba wanafanya kitu hatari sana kwa taifa. Moja kwa moja nikajua kwamba lazima kile ambacho nafanya kina maslahi kwa rais mstaafu, na ndio maana nataka washughulikiwe kusudi yeye awe salama. Nikamwambia tu IGP awasiliane na hao vijana na kuwataka tukutane ile siku ambayo nilikuwa naapishwa. Ni kweli kabisa, nilipoapishwa nilikutana nao. Ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu. Hata hivyo nikajitahidi sana, nikapata dakika kadhaa za kukutana nao. Wakanieleza mambo yao vizuri kabisa, lakini kwa kuwa tayari nilikuwa nimeshapewa maelekezo, basi nikafanya maamuzi, ingawa sikuyafurahia hata kidogo. Nilikuwa najua kabisa kwamba nilikuwa nafanya makosa kuwafunga mikono wale vijana kile ambacho walikuwa nafanya. Walikuwa wamefanya mambo makubwa sana kwa taifa hili, lakini sikuwa na namna nyingine zaidi ya kufanya vile ambavyo nilifanya. Yule mzee ni kama babangu kabisa kisiasa, yule mstaafu. Amenilea kabisa katika chama mpaka nimefika hapa nilipofika. Naweza kusema kwamba yeye ndiye alinipigania mwanzo kabisa mimi kuwa makamu wa rais mpaka sasa nimekuwa rais mara baada ya rais wetu kufariki. Kwa hivyo sasa ilikuwa ni lazima kabisa nimlinde kwa gharama zozote zile. Hivyo ndivyo ilivyokuwa Mheshimiwa Chazi. Naomba tafadhali sana hayo yote ambayo nimekuambia usimweleze mtu yoyote, ibaki kwa siri yako. Sintamweleza mtu yoyote Mheshimiwa Rais. Namna gani sasa basi nitaweza kuwapata wale vijana tena kuzungumza nao? Kuwapata wale vijana Mheshimiwa Rais sio kazi ngumu sana. Mimi nitaweza kukusaidia katika hilo. Unataka kumaanisha kwamba unawasiliana nao? Hapana, siwasiliane nao Mheshimiwa Rais, lakini tunafahamu mtu ambaye anaweza kuwapata kiurahisi. Mheshimiwa Rais, nasema kwamba watumie wale vijana vizuri, wasikilize kile ambacho watakachokueleza. Wanajua mambo mengi ambayo yanaendelea hapa nchini. Kwa hivyo wao watakushauri hatua gani za kuchukua vizuri kabisa. Na vipi kuhusu uchunguzi ambao ulikuwa unataka ufanyike? Zungumza kwanza na hao vijana Mheshimiwa Rais, alafu baadaye tutaangalia namna gani tutafanya uchunguzi juu ya hiyo kipara. Nakushukuru sana Charles kwa ushauri wako mzuri. Na kuomba sana jambo hili libaki kuwa siri kati yetu mimi na wewe. Asifahamu mtu mwingine yeyote ule, tafadhali sana Charles. Hii itabaki kwa siri yetu mimi na wewe Mheshimiwa Rais. Nikutoe wasiwasi kabisa katika hilo. Alizungumza pale Waziri Charles Makanyagiro. Maongezi mengine yaliendelea tu, alafu akaagana baadaye Waziri Charles akaondoka zake pale Ikulu. Kitu cha kwanza kabisa ambacho Waziri Charles alikifanya mara baada ya kufika nyumbani kutoka kule Ikulu ilikuwa ni kuchukua simu yake na kisha kumpigia Bwana Matayo Mulumbi. Yalo Mheshimiwa Waziri, alizungumza pale Matayo. Matayo, tayari nimeshaonana na rais na kwa sasa nimekwisha rejea nyumbani kwangu. Ni kitu gani ambacho kimejiri huko Ikulu mzee? Aliuliza pale swali Matayo. Mheshimiwa Charles alimweleza Matayo kila kitu kile ambacho alikuwa amezungumza na rais huko Ikulu. Kwa sasa Bwana Matayo, rais yuko tayari kukutana na nyinyi tena na yuko tayari kuwasikiliza. Hii ni nafasi ambayo mlikuwa mnaitafuta, kwa hivyo mnapaswa kuitumia vizuri kabisa Matayo. Kesho majira saa 4 za asubuhi tutakutana hapa kwangu na safari itaanza kuelekea Ikulu. Wasaidizi wa rais watakuja kuwachukua hapa. Sitaki wajue kabisa mahali ambako mnaishi ni wapi. Ndio maana nasema kwamba safari itaanzia hapa kwangu.
Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri kabisa Matayo, eh? Nimekuelewa vizuri kabisa mzee. Nashukuru sana kwa msaada huu mkubwa ambao umetupatia mzee. Matayo, kwa kuwa tayari tumeipata nafasi ya kuonana na Mheshimiwa Rais, nafikiri yale makombora yasimame kwanza mpaka hapo mtakapoonana na rais mkazungumza, halafu mkamsikia naye atawaambia kitu gani. Kama hataonyesha uelekeo ambao sisi tunataka, basi kazi ya kuweka taarifa zao wale watu itaendelea kama kawaida. Lakini nimemwona kama machoni ana nia dhati kabisa kutaka kulishughulikia hili swala. Nimekuelewa vizuri kabisa mzee. Kwa siku ya kesho tutasitisha kidogo urushaji wa makombora kule mtandaoni mpaka hapo tutakapozungumza na rais kujua mwelekeo wake ni upi. Basi sawa Matayo. Niwatakie usiku mwema, lakini hongereni sana kwa kazi nzuri. Kipara amekuwa gumzo kabisa kila kona ya nchi. Hawa klabu nambari 1 sijui watajificha wapi, kwa sababu wananchi wameonyesha hasira kubwa sana dhidi yao. Tutaonana kesho basi vijana wangu, alizungumza pale Waziri Chanzo na kisha kukata simu. Mambo yanazidi kupamba moto kweli kweli. Ni kama tulivyotarajia tu, ni kweli hasira za wananchi zimemfanya rais abadilishe gia angani. Kama ambavyo wanasema watoto wa mjini kwamba amebadilisha gia angani. Amebadilisha maamuzi yake na sasa anataka kufanya kile ambacho anataka wananchi, yani kulishughulikia genge la mafisadi wa klabu nambari 1. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Matayo, kusema kweli sisi sote tunakushukuru sana kwa akili hii kubwa uliyotumia kubuni kitu kama hiki. Kwa kweli hili ni jambo kubwa sana tumelifanya Matayo. Wananchi wamefurahia sana kupata mtu wa kuwaeleza ukweli kabisa kuhusu mambo ambayo yanaendelea hapa nchini bila wao kujua, alizungumza pale Ruby. Wananchi watakaposikiliza zile kebehi ambazo walikuwa wanazitoa hawa majizi pale ambapo alifariki rais wetu mpendwa, naamini kabisa kwamba watawatafuna nyama kabisa hawa, alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu. Jamani, mambo mengine inabidi tuyahifadhi tu, wananchi wasiweze kujua, kwa sababu kama ile mazungumzo watu wakiwa wanafurahia kifo cha rais, kama wananchi wakiyasikia wanaweza kuamua kuchukua sheria mkononi na kuharibu kabisa mipango yetu. Kile ambacho tunahitaji sisi ni hili genge lote kufikishwa katika mikono ya sheria na kuung'oa kabisa mzizi huu mkubwa ambao unatumiwa na Pentagoni. Tuombe Mungu tu atusaidie rais akubali maelekezo ambayo tutampatia, alizungumza pale Bwana Matayo. Waliendelea tu na maongezi mengine, na huku alikuwa anafuatilia simu ya Dr. Peter ambaye huyu tayari alikuwa amekwisha onana na mkuu wa jeshi la polisi, na walikuwa wanaelekea mahali alipokuwepo Bwana Theobald Kizinge ili kumfanyia mahojiano kama alikuwa anahusika na hiyo akaunti ya Kipara. Kompyuta ilitoa mlio wa kuonyesha kwamba Dr. Peter alikuwa anapiga simu. Programu hii katika kompyuta ya Ruby ilikuwa inaonyesha kwamba Dr. Peter alikuwa anampigia simu Bwana Theobald Kizinge, na wote wakakaa mkao wa kula kwa ajili ya kusikiliza hayo mazungumzo kati ya Theobald Kizinge pamoja na Dr. Peter. Dr. Peter, vipi habari za usiku huu? Alizungumza pale Theobald. Salama kabisa Bwana Theobald. Ehe, nikusaidie nini Bwana Peter? Nakuja nyumbani kwako Bwana Theobald, kwa hivyo ndani ya dakika 3 nitakuwa nimefika hapa nyumbani. Unakuja nyumbani kwangu? Ndio Bwana Theobald, kuna mambo nakuja tuzungumze mara moja. Mambo gani ya kuzungumza Peter? Na kwa nini tusizungumzie tu kwenye simu? Sio mambo ya kuzungumzia kwenye simu hata kidogo, alizungumza pale Dr. Peter. Basi sawa, alijibu vile tu Bwana Theobald na kisha kukata simu ile. Mara baada ya muda kidogo, ni kweli kabisa Dr. Peter alifika nyumbani kwa Theobald Kizinge na mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Na mazungumzo haya yote huku upande wa pili akina Papi Gosugosu na akina Matayo Mulumbi walikuwa wanasikiliza vizuri kabisa kupitia kompyuta ya Ruby. Karibuni sana jamani, alizungumza pale Bwana Theobald akiwakaribisha Dr. Peter pamoja na mkuu wa jeshi la polisi. Asante sana Theobald, tunashukuru na samahani sana kwa kukuvamia usiku huu Bwana Theobald. Hakuna neno kabisa Peter, lakini ingekuwa ni vizuri kama ungenitaarifu mapema kuhusu ujio wenu kuliko kunivamia ghafla tu tena ukiwa na mtu mzito kama huyu. Samahani sana kwa hilo Bwana Theobald. Nilikuwa naomba nichukue fursa hii ni kutambulisha mkuu wa jeshi la polisi nchini ambaye kwa sasa ni mwenzetu kabisa. Amejiunga lini Bwana Peter? Tatizo lako Bwana Theobald, ufike kabisa kwenye vikao muhimu kabisa, na ndio maana mambo kama haya unapitwa nayo kabisa Bwana Theobald. Ni watu mnamwamini huyo mtu mpaka mkamwingiza kwenye klabu? Theobald alimuuliza pale Dr. Peter.
Ni kwa nini tusimwamini Bwana Theobald? Kwa taarifa yako ni kwamba huyo ndiye aliyekutoa katika mikono ya polisi na sasa uko huru. Kesi yako Bwana Theobald ilikuwa ni mbaya sana, lakini huyu jamaa kwa nguvu yake yote kama mkuu wa jeshi la polisi amekutoa. Ametusaidia sana mambo mengi na bado anaendelea kutusaidia. Kwa hivyo tunamwamini kwa 100% kabisa. Alizungumza pale Dr. Peter na kimya kilitawala tu pale ndani. Bwana Theobald, kuna mambo mengi sana kuzungumza na wewe, lakini kubwa zaidi ambalo limetufanya tuje kwako usiku wa leo ni kuhusiana tu na hili sakata ambalo linaendelea la huyo mtu ambaye anajiita Kipara. Umeshasikia anachokifanya mtandaoni huyu wa kuitwa Kipara? Nimesikia kweli, ndio Dr. Peter, na nafuatilia kila ambacho anakiposti huyo mtu. Inaonyesha wazi kabisa kwamba huyo mtu anatulenga sisi, na huyu ni mtu ambaye anatufahamu vyema kabisa sisi na kina nani na tunafanya kitu gani. Ni mtu ambaye anajua mambo yetu mengi tu na anafanya hivi kulipiza kisasi kwetu. Lakini nami pia nawashangaa sana kwa kumwacha mtu kama huyu anaendelea tu kutamba wakati mnaye mkuu wa jeshi la polisi hapa. Ni kwa nini msimtumie mkuu wa jeshi la polisi katika kumtafuta huyo Kipara ni nani? Jeshi la polisi ni kweli kabisa linaendelea na kazi hiyo Bwana Theobald. Lakini sasa tumekutana na ugumu kidogo. Inaonekana kwamba huyo Kipara amejiandaa kikamilifu kabisa ili kusudi asijulikane yeye ni nani. Mara baada ya kumfuatilia tumegundua kwamba akaunti yake ambayo anatumia imefunguliwa huko nchini Malaysia. Na mpaka sasa imekuwa ni vigumu sana kumfahamu huyo mtu ni nani, lakini bado tunaendelea tuna uchunguzi. Kipara hawezi kabisa kuwa ni mtu kutoka nje ya nchi, Dr. Peter. Huyu ni Mtanzania kabisa, yuko hapa hapa nchini. Tumieni maarifa yenu yote kwa ajili ya kumtafuta. Hawezi mtu mmoja akawazidi maarifa jeshi la polisi, hawezi. Alikuwa anazungumza pale Bwana Theobald, halafu akainua glasi ya kinywaji na kisha kunywa. Haonyeshi kujali kabisa kile ambacho kinaendelea Bwana Theobald, eh? Alizungumza vile mkuu wa jeshi la polisi. Unamaanisha kitu gani kusema hivyo Bwana IGP? Namaanisha kwamba huonyeshi kabisa kama jambo kama hili limekugusa wewe. Wakati Kipara akiendelea kuanika hadharani mambo yote ya klabu nambari 1, ambamo na wewe pia umo, huonyeshi kabisa kujali. Kwa nini hivyo? Alikuwa anauliza pale IGP. Bwana Theobald alishika kidogo na kuuliza swali. Mnataka nifanye kitu gani kuonyesha kwamba najali hiki ambacho kinaendelea? Kwa swala kama hili unapaswa kuungana na wenzako Bwana Theobald. Jambo kama hili linatugusa wote, na klabu nambari 1 ikiangushwa fahamu kabisa kwamba na wote anguka. Tumekuwa tunakutumia wito wa kuhudhuria vikao, lakini haufiki kabisa. Nini tatizo Theobald? Dr. Peter alikuwa anauliza vile swali. Mazungumzo yanaendelea hapa nyumbani kwa Bwana Theobald Kizinge, na sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 11. Tutaanzia hapa kwenye mazungumzo haya kati ya Theobald Kizinge, Dr. Peter pamoja na IGP. Kuna kama kaujeuri fulani ambako Theobald anakaonyesha, tulijua ni kwa sababu gani. Karibu sana katika sehemu ijayo katika msimu huu wa 5, itakuwa ni sehemu ya 11.